Interact so that to enhance the community kind of living within the space.
Oh yeah, we now do the other.
So in terms of 3D outlook, this is what we are looking at, and the design is ground floor plus 17 floors above. The third site is Mathare, Lot 1. It is 7 acres. On that 7 acres, we have planned for 2,800 units. And just adjacent to it is Mathare Lot 2, which is 10 acres. It has 3,400 units. And again, as we've said, it has social facilities, the kindergartens, the social area to enhance communal living among the people. And just to add it, we've also considered the street outlook. This is just an impression of how people are able to both drive through, and also we provided walkway along the way to enhance security. It's well thought out to ensure that people are able to live harmoniously within that space. And the last one is Southlands, which is 33 acres. Within the 33 acres, we planned for 15,000 units in 5 different lots. So in total, we are looking at a minimum of 35,000 units between the five different sites. So we are hoping that this will be able to elevate and bring dignity to the people who are living in the slums and are, of course, affected by the floods. Yes. Yes.
We do one approval. Then, but I still insist, eh? I still, even though we are doing social housing, eh? Let's do 60%. Okay. Social.
Na baada ya kupata maelezo ya kina kuhusiana na mradi huu, sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kuzindua bamba la maelezo ama bamba la kumbukumbu kuhusiana na mradi huu, akiandamana na viongozi wengineo, atakuwa akizindua mradi huo. Na sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kufungua bamba la maelezo kuhusiana na mradi huu, na anapofanya hivyo naomba tumpe makofi mazuri tafadhali. Makofi mazuri, makofi mazuri. Baada ya kufumbua bamba hilo, Mheshimiwa Rais anapata nafasi ya kupanda mti katika eneo hili. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anapanda mti, vile vile Mheshimiwa Naibu wa Rais wanapanda miti katika eneo hili, miti ya kumbukumbu, miti inayoashiria mwanzo wa mradi huu wa nyumba ya makazi katika eneo hili. Anaendelea kufanya hivyo, naomba tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Pamoja na Mheshimiwa Naibu wa Rais tayari wamepanda miti. Na shughuli hii ya uzinduzi wa ujenzi wa nyumba hizi unaendelea sambamba kama ilivyoratibiwa. Nyumba hizi zitakuwa zikiwafaidi Wakenya, wataweza kupata makazi mazuri. Na sasa Mheshimiwa Rais akiandamana na Mheshimiwa Naibu wa Rais Kuwa akipanda kwenye tinga tinga hii ili kuweza kuchimba mchanga ama kuchimba ardhi, kuashiria sasa kabisa mradi huu utaanza kujengwa. Mheshimiwa Rais tayari amepanda kwenye tingatinga na kwa ustadi mkubwa na chini ya uelekezi wa operator atakuwa akichimba mchanga huo. Na sasa Mheshimiwa Rais anachimba mchanga ama anachimba ardhi. Jamani, tumpe makofi mazuri. Anainua mchanga huo kwa ustadi ama kwa mwendo wa aste aste na kumwaga kwenye lori. Naomba tafadhali tumpe makofi mazuri, makofi mazuri kwa kiongozi wa taifa anapoanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba hizi. Tayari amemwaga mchanga huo. Makofi mazuri, makofi mazuri kwa kiongozi wa taifa. Hii ni ishara kwamba mradi huu wa nyumba hizi utaanza mara moja. Amerejesha tingatinga hilo chini na kwa mara nyingine anachimba tena mchanga huo na kuinua kwa ustadi. Jamani, tumpe makofi mazuri kiongozi wa taifa letu Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Kama mnavyoshuhudia sasa hivi, anazindua rasmi ama anachimba ardhi kuashiria kwamba ujenzi wa makazi haya yatakayowafaidi wa Kenya utaanzishwa mara moja. Mmeona jinsi kiongozi wa taifa ana ustadi mkubwa wa kuchimba ardhi ama kuliendesha tingatinga hili. Baada ya kufanya hivi, naomba tumpe makofi mazuri anapokaribia upande ule mwingine.
Haya basi, naona Mheshimiwa Rais ndio huyo basi anakuja kutuhutubia. Watu wa Kamukunji mpo? Ah, sijawasikia. Watu wa Kamukunji mpo?